Jumatano nzuri kabisa tarehe 1 mwezi wa 9 2021, ni kukaribisha katika kurasa za mbele na za mwisho za magazeti hapa nyumbani Tanzania kuliko sheni habari za michezo na burudani. Na gazeti la kwanza kwa siku ya leo ni gazeti Majira likipambwa na habari kubwa inayosema Senzo CEO mpya Yanga Sports Club. Habari nyingine nasema mkakati wa taifa kuisaidia michezo mbioni kuzinduliwa. Na habari nyingine nasema Bashungwa ujumbe JWT kujadili kukuza michezo. Gazeti jingine ni gazeti Habari Leo likipambwa na habari kubwa inayosema Senzo CEO Yanga. Na habari nyingine nasema Gekul asema wenye ulemavu hatukuwasahau. Wazo la Rais Samia la pandisha timu. Habari nyingine nasema Muhogo mchungu ampa tano Nandi. Habari kamili katika ukurasa wa 21. Na habari nyingine nasema Simba Queens Doves zaoneshana kazi. Gazeti Uhuru kweli daima linapambwa na habari kubwa inayosema Gomes aitambia Yanga. Rekodi, Simba imetoka sare katika mechi mbili ilizocheza Morocco. Kabla ya kuanza ligi msimu ujao, Simba na Yanga zitapambana katika mechi ya ngao ya jamii kuashiria ufunguzi wa ligi kuu katika pambano litakalopigwa Septemba 25 mwaka huu uwanja wa Mkapa, Dar es Salaam. Habari nyingine katika gazeti nasema Simba Queens yabanwa Kenya. Katika mechi ya jana iliyochezwa uwanja wa Kasarani, Simba na Lady Doves zilianza mchezo kwa kasi na kushambuliana kwa zamu huku zikitafuta ushindi, lakini hata hivyo ziliishia kutoka suluhu. Habari nyingine inasema Yanga mwendo mdundo. Kwa sababu gani? Basi nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi. Na habari nyingine inasema Samatta atua Antwerp. Mshambuliaji wa timu ya taifa ya Tanzania Mbwana Samatta amesajiliwa kwa mkataba wa mkopo. Mnyange kuzawadiwa gari. Gazeti Jamvi la Habari linapambwa na habari kubwa inayosema Senzo akabidhiwa Yanga, atangazwa kuwa CEO mpya. Magori asema Meddie Kagere haendi kokote. Ni baada ya tetesi kuwa mkongwe huyo sasa anatimkia timu ya APR ya nchini Rwanda. Sasa Magori ambaye ni mjumbe wa bodi ya wakurugenzi ya Simba Sports Club amesema kuwa Meddie Kagere haendi kokote. Mwanamuziki aliyekuwa akipinga chanjo Uingereza afariki kwa corona. Na habari nyingine nasema Rayvanny kuchora tatuu ya Paula. Gazeti mahususi kabisa kwa habari za michezo, gazeti Mwanaspoti linapambwa na habari kubwa kabisa inayosema Juma asema tumewasikia, ahidi show ya kibabe, Nabi aamua kufunguka Yanga. Habari nyingine katika gazeti nasema Mastaa wasema Simba itaupiga mwingi, mziki wote utaingia kambini kukiwasha. Habari nyingine nasema Samatta asaini Ubelgiji. Nikupeni FC versus Royal Antwerp ligi kuu ya Ubelgiji Septemba 11 saa 11:15 jioni. Ni mchezo ambao utakuwa unamtambulisha Samatta huko nchini Ubelgiji ambapo anakuwa anarejea tena kwa mara ya pili. Ikumbuke hapo awali alikuwa akicheza timu ya KRC Genk ambayo iliweza kumpa mafanikio makubwa. Habari nyingine nasema ujumbe wa dalali kwa mashabiki. Basi kujua ujumbe huo, nunua gazeti lako ili uweze kufahamu kwa undani zaidi. Kombe la Dunia Septemba 2 ni DR Congo versus Tanzania saa 10 kamili jioni Stade de Martyrs. Hizo ndio habari ambazo ziko katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili la Mwanaspoti, huku ukisema Simba Day Jumapili Septemba 19 uwanja wa Mkapa.
Achana gazeti hili basi, gazeti jingine ni gazeti Championi lenyewe likipambwa na habari kubwa inayosema huku usajili ukifungwa, Yanga yaifunika Simba Sports Club, yatumia shilingi bilioni 2.7 katika usajili. Simba yatumia shilingi bilioni 1.5 katika usajili. Yanga yafanya kweli kwa Kapumbu. Huu ndio hapa ndio usajili wa Dar es Salaam Young Africans na Simba Sports Club, ambapo kwa Yanga wameweza kumsajili Aucho, Mayele, Makambo, Moloko, Diarra, Bangala, Juma na Johora, wakati Simba Sports Club wake wasajili Kanut, Sako, Banda, Ibaka Nonga, Nyoni, Mihilu, Mwanuke na Mwenda. Kwa upande wa Simba Sports Club wako 8 na kwa upande wa Dar es Salaam Young Africans hapa wako 8. Lakini Yanga inaonekana kuwa imetumia pesa nyingi kuliko zile ambazo wametumia Simba Sports Club. Habari nyingine nasema Simba Sports Club kuwashusha Al Ahly Simba Day. Julio asema Yanga imesajili majembe haswa. Morrison amwakia Haji Manara. Na habari nyingine nasema Senzo CEO mpya Yanga. Basi gazeti hili la Championi ndilo linalohitimisha kurasa za mbele za mwisho za magazeti kwa siku ya leo ya Jumatano tarehe 1 mwezi wa 9 2021. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani na wasanii, usisahau kusubscribe channel yetu. Asante sana.